Kama mnavyofahamu, suala la maadili ni muhimu sana, sio tu katika uongozi wa umma bali katika jamii kwa ujumla. Sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 imefafanua kwa kina misingi ya maadili na ni nini mnapaswa kufanya na kuzingatia mkiwa viongozi. Kwa upande mwingine, mnatakia mjiepushe na mienendo mibaya itakayowaondolea maadili.
Nianze kwa kumshukuru mkurugenzi kwa kuandaa semina hii ambayo ninaamini itawasaidia sana waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji kwenye mambo mbalimbali. Tutafanya mafunzo haya kwa muda wa siku 5. Kwa hiyo kila siku kunakuwa na vipindi tofauti tofauti. Kwa mfano tulianza jana, tulijifunza namna ya kuto kujihusisha na mambo ya rushwa, kujua rushwa ni nini, ni kitu gani ambacho kitasababisha wewe uonekane umechukua rushwa. Kwa hiyo kwa sisi upande wa madiwani nafikiri na ndio ambao mara nyingi tumekuwa tukikumbana na vitu mbalimbali, na mnaweza mkakutana nayo ukafikiri sio rushwa, kumbe ni rushwa. Kwa hiyo tumepata uelewa mzuri, lakini pia namna ya kujaza fomu za maadili kwamba ni muhimu sana tujaze zile fomu, lakini imeendelea na leo tukasisitizwa sana hata tunapokuja kumaliza angalau tuhakikishe tumejaza zile fomu. Kwa hiyo binafsi nasema itatusaidia sana kwa sisi ambao tunamaliza muda wetu mwezi ujao. Baada ya hapo tutakuwa uraiani, lakini mafunzo haya si kwamba yanatusaidia tukiwa madiwani tu, hata tukiwa huko uraiani ni vizuri mtu kajua staa yako ikoje, ambayo ni masomo ambayo yameonyeshwa jana hapa, tumefundishwa jana ustaa wako, lakini na leo bado tunaendelea na mafunzo haya. Niamini yatatusaidia sana.
Kwa majina naitwa Scholastica William Mkude, ni diwani wa viti maalum manispaa ya Morogoro. Wiki hii nilikuwa ndani ya mafunzo ya siku 5, lakini ni mafunzo ambayo nimeweza kujifunza vitu vingi na nimepata mbinu za kwenda kupambana. Nilikuwa na matarajio ya kubaki kwenye viti maalum, lakini kutokana na mbinu ambazo nimepata kwenye mafunzo sitabaki tena kwenye viti maalum, nitakwenda kupambana kwenye kata. Nia ninayo na mafunzo niliyoyapata yameweza kunisaidia sana. Kwa hiyo naamini wazi nikitumia mafunzo niliyofundishwa ndani nikaenda kuyafanyia kazi kwa wananchi watanielewa.
Diwani wa kata Mwembesongo, naitwa Ali Rashidi Kalungwana, ambaye sababu ni mwaka wangu wa 9 au wa 10 unakwenda. Kwa kweli nashukuru haya mafunzo nimeshakutana nayo hii kama mara ya pili au ya tatu, lakini haya mafunzo safari hii yamekuwa yameiva vizuri sana, yametuzibua vizuri sana kwenye vichwa. Tunajua maana ya maadili ni nini, tunajua jinsi ya kuishi na wataalamu au watumishi wa halmashauri, tukae nao vipi, kwamba kwetu wale ni ndugu zetu kivipi na tufanye nao kazi kivipi. Kwa kweli tumepata semina nzuri ya maadili na kujua jinsi ya uongozi kati ya diwani na watumishi wa serikali.